Asante sana bwana wadau, tumekuwa hapa leo tupige stori mbili tatu kuhusiana na mtanange kati ya Simba na RS Berkane, lakini kubwa zaidi lile ambalo limetanda katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwazungumzia Simba kwamba mchezo wao sasa wa marejeo utapigwa pale Amani New Amaan Complex, kwa sababu kule Amaan Complex kwenyewe uwanja wao umeshajitosheleza kwa kila kitu. Sasa watu wengi wanajaribu kuwaza kwa nini inakuwa hivi, wakati mwanzoni taarifa zilikuwa zina asilimia kubwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wa TFF wakiwepo rais wa TFF Wallace Karia amepambana vizuri sana kuhakikisha uwanja unakamilika wa Benjamin Mkapa, na ukiangalia kwa asilimia kubwa ni uwanja ambao tayari tuseme unaisubiri hiyo mechi ya fainali ya shirikisho barani Afrika CAF kati ya Simba na RS Berkane. Lakini sasa tunajaribu kuwaza mpira wa Afrika una figisu nyingi sana. Hii inaweza kidogo ikawa na taarifa mbaya kwa Simba, kwa sababu ukimwangalia yule kiongozi kule CAF ambaye pia naye ana interest kubwa na RS Berkane, Farham, yeye moja kwa moja inaonekana ndio ameshinikiza kwamba mchezo huu uchezwe Amaan Complex huko visiwani Zanzibar na si Benjamin Mkapa, wakihoji kwamba kutokana na ubora wa pichi ya Benjamin Mkapa, lakini vile vile pia wakioji namna ambavyo pengine mvua zitanyesha za hapa na pale. Kwa hiyo wameona ni vizuri mchezo huo ukipelekwa kule Amaan Complex huko visiwani Zanzibar. Lakini hili soka la Tanzania kidogo ama la Afrika limekuwa na figisu kubwa. Huyu ni kiongozi ambaye yupo kule CAF, lakini pia ana interest kubwa na RS Berkane. Sasa anajaribu kuiangalia kwa nini mechi hii inapelekwa kule visiwani Zanzibar, kwa sababu uwanja wenyewe wa RS Berkane wanaoutumia kucheza michezo yao ama mechi zao mbalimbali au uchukue hata mashabiki zaidi ya 10,000. Kwa hiyo ni uwanja mdogo sana, kipichi mdogo, lakini pia namna ambavyo unachukua mashabiki au una idadi kubwa ya mashabiki ambao wanakuwa wanatanda katika ule uwanja. Kwa hiyo wanafikiri kwamba kama watapeleka huu mchezo kule Amaan Complex, tayari nao ni uwanja wenye watu 15,000 elfu ngapi hapo, manake wanakuwa katika atmosphere ya kawaida sana, tofauti na mchezo ukichezwa Benjamin Mkapa, ambapo Simba kauli mbiu yao mara nyingi imekuwa ni atoki mtu kwa Mkapa, na kweli mechi zao nyingi sana wamecheza kwa Mkapa Dar es Salaam, wamefanikiwa. Alikuja hapo Ahal, bingwa mtetezi Afrika, amefungwa. Huyo Berkane pia alikuja hapo kwa Mkapa Dar es Salaam amepasuka. Alikuja Wydad Casablanca amefungwa. Mtu ambaye pekee labda hajafungwa hapo ni Raja Casablanca pekee yake ambaye aliwahi kuja akamfunga Simba goli 3 hapa na kule ugenini Morocco pia Simba alifungwa goli 3. Lakini alikuja Horoya ya Guinea akapigwa goli 7 hapo. Alikuja Al Masry, alikuja Constantine CS wakafungwa hapo. Timu nyingi sana za Kiarabu mara hizi zimepasuka kwa Mkapa Dar es Salaam. Sasa wamejaribu kuona kwamba kama wataweza kuruhusu mchezo huu uchezwe kwa Mkapa Dar es Salaam, Simba ina uwezo wa kuchukua ubingwa wa Afrika. Na sasa imeingizwa masuala ya kisiasa, kwa sababu mpira wetu wa Afrika kuna wakati kunakuwa na viashiria fulani vya kisiasa, inasadikika namna hiyo. Kwa hiyo wao wameona kwamba kama mchezo huu utachezwa Benjamin Mkapa, Simba wale mashabiki wao zaidi ya 60,000. Juzi alisikika Mheshimiwa Gerson Msigwa akasema kwamba uwanja unakusanya zaidi ya watu 63,000, 63,000. Kwa hiyo watu ni wengi sana, na wale watu wote wangekuwa wanashinikiza ama wana vibe lile la Simba kuweza kupata matokeo, wanahamasisha moja kwa moja, RS Berkane wasingetoka kwa Mkapa Dar es Salaam, wangeteseka sana. Sasa hii kuupeleka mchezo Amaan Complex kidogo kuna kitu ambacho ninakiona kwamba huenda sasa Simba ikashindwa kuweza kutamba katika michuano hii mikubwa na nafasi ya fainali, kwa sababu ukiangalia, tuangalie tu mchezo ambao Simba walicheza na Stellenbosch ya Afrika Kusini, timu ya daraja la chini, lakini ilifanikiwa sana kuweza kutinga mpaka nusu fainali. Simba walikaza sana Amaan Complex, lakini bao lake Jean Charles Ahoua, bao ambalo alilifunga hakuna aliyotegemea, lakini pia akaja kukosa bao la wazi, na hilo ndilo ambalo kuna wakati watu walianza kusema Jean Charles Ahoua atoshi, afiti, lakini ni kutokana na pressure ya uwanja wenyewe, mchezo wenyewe, alafu pia mashabiki idadi yao ndogo imepelekea mchezo ule kuwa mgumu sana kwa Simba, kwa sababu pamoja na kuujaza ule uwanja wa Amaan Complex, lakini Simba wamezoea kwamba wakicheza kwa Mkapa Dar es Salaam na mashabiki wao wale zaidi ya 60,000, ile hamasa ile inakuwa kubwa sana.
Lakini wakiucheza kule Amaan Complex kuna vitu vingi vinapungua. Sasa tuangalie hawa RS Berkane wakicheza kwao nyumbani waliweza kumtandika huyo Stellenbosch bao 5 pale, lakini mchezo wa marejeo wakamfunga goli 3. Ukiangalia manake ni mtu mkubwa sana. Angalia CS Constantine pia walivyocheza naye. Ukiangalia mchezo wa kwanza pale unajaribu kuona, unaona kwamba mwisho wa siku mambo wakatia goli 4 nyumbani katika kiwanja chao kile kile cha nyumbani, 4 mtungi, alafu mchezo wa marejeo wakafungwa goli 1-0, manake wakawa tayari wameshaingia hatua ya fainali. Sasa hii kidogo taarifa inaweza ikawa sio nzuri sana kwa Simba kama wataweza kama itakuwa rasmi, kwa sababu ukimsikiliza meneja habari wa Simba Ahmed Ally amezungumza, anasema kwamba sasa hivi focus yao kubwa iwe katika mchezo huu wa tarehe 17 kuhakikisha timu inapata matokeo ya ushindi, ama kama si kushinda basi hata sare, ama kama si sare basi hata kufungwa bao 1-0, ili kuweza mchezo wa marejeo basi Simba waje kwa kasi zaidi waumalize. Lakini ukijaribu kuangalia kwa namna ambavyo nimejaribu tukusoma kwa haraka haraka, Simba ina kazi kubwa sana ya kufanya.
Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali, karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A-level kwa mwaka mmoja, kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.
Kwa hiyo kazi ni kubwa sana ambayo Simba wako nayo. Ukiangalia hawa RS Berkane wana mchezaji kama Mamadou Kamara. Mchezaji Mamadou Kamara ni mchezaji ambaye tunasema kwa sasa ndio kiungo bora zaidi katika taifa la Morocco, jinsi ambavyo amecheza katika ligi kuu yao, lakini vile vile pia kombe la shirikisho barani Afrika CAF amekuwa na ubora sana. Kiungo ambaye ukiangalia uchezaji wake ni mtu ambaye kwanza akae na mipira, yeye ni mpira njia. Yaani mara nyingi Mamadou Kamara ni mtu ambaye kazi yake kubwa ni kupitisha tu mipira kwa kasi, kwa haraka na supply upendo. Na ndio maana unaona sasa hivi taarifa zinamuhusu Mamadou Kamara, anatakiwa pia na timu kama Ahly, kwa sababu wao wanahitaji kujiimarisha zaidi kule Misri, na wamemtazama, wameweka ofa kubwa kwelikweli ambayo kuwahi kutokea ili kuweza kumng'oa Mamadou Kamara pale RS Berkane. Kwa hiyo Simba wana kazi kubwa sana, kina Kagoma pale kuweza kucheza naye. Kiungo huyu ni kiungo jeuri sana, kiungo jambazi kwelikweli ambaye tunaweza kumuona kwamba anaweza akaisumbua sana safu ya ulinzi ya Simba, lakini pia safu ya ukabaji ya Simba. Lakini pia yuko pale mchezaji kama Osama Lamek. Osama Lamek tunakumbuka zaidi, huyu naye aliweza kufunga katika ile mechi na CS Constantine. Ni mshambuliaji ambaye tunasema ni yule ambaye akipata nafasi moja lazima akufunge, akipata nafasi mbili lazima akufunge, katika tano nne ataweka wavuni. Kwa hiyo ni mtu ambaye Osama Lamek ni striker hatari, ni mshambuliaji hatari ambaye Simba inabidi wamchunge kweli kweli. Sasa nini maana yake? Tafsiri inakuja kwamba kama Simba wanataka ushindi kweli, maana yake inabidi waucheze huu mchezo wakiwepo nchini Morocco kwa walipoenda, kana kwamba wapo Benjamin Mkapa, wawe na discipline kubwa sana, wahakikishe wafungwi goli nyingi, wahakikishe pia wanashambulia kwa mipango, lakini pia wachezaji wao wahakikishe wanakuwa sio selfish, wasio wa binafsi. Tumeona mechi za hivi karibuni na sehemu ya pengine mchezaji kama Jean Zoua kumpa pasi mwenzake anakuwa na ubinafsi, lakini furaha zaidi ukisikiliza leo nimewatazama Kibu Denis na Steven Desa Mukwala wakati wakifanya mahojiano wakasema kwamba wao wanakaa vikao kama safu ya ushambuliaji pia ya Simba inakaa vikao wenyewe binafsi, yaani pamoja na vikao ambavyo vinafanyika na timu nzima, lakini washambuliaji wenyewe wanakaa vikao, wanasema, wanasisitiza, bwana, sehemu ambayo unaona kwamba kuna ugumu wewe kufunga, basi hakikisha pia unampa mwenzako anafunga. Kwa hiyo hii tafsiri yake ni kwamba Simba imeunganika. Ukiangalia wachezaji wameungana, wazee wameungana, viongozi wameungana, hata Mo Dewji pia rais wa Simba yupo kule Morocco, mashabiki wa Simba wapo kule. Lakini taarifa ambayo inasikitisha ndiyo hiyo kwamba kama kweli mchezo huu utachezwa Amaan Complex kule visiwani Zanzibar, Simba haitokuwa katika atmosphere ile ambayo imezoeleka kwa Mkapa atoki mtu. Manake ingecheza kwa Mkapa Dar es Salaam, ni wazi kwamba RS Berkane Pamoja na ubora wake na ukubwa wake angeteseka. Ingawa kule inawezekana akamsumbua Simba, lakini hapa kwa Mkapa Dar es Salaam Simba angekuwa na 90% ya kuweza kushinda. Sizungumzii kuchukua ubingwa, lakini kuweza kushinda, kwa sababu ushindi wa Simba kwa Mkapa inategemea na ushindi ambao Simba ingeupata kule nchini Morocco, ama sare ya nchini Morocco, ama ushindi mwembamba ambao angefungwa kwa wembamba, maanake ingekuwa ni rahisi sana Simba kuweza kuchukua kombe la Afrika. Niseme tu mpira wa Afrika bado una figisu nyingi sana, na hii sasa inatuhamasisha kwamba Watanzania inabidi tutoe watu wakubwa kwelikweli kwenye mpira, kama alivyo sasa hivi Wallace Karia, ambaye watu wengine baadhi yao wanampuuza, lakini mtu ambaye anafanya makubwa. Sasa akizidi kutokea tokea kule kafu naye akawa mkubwa kwelikweli, inakuwa ni ngumu michuano kama hii, alafu inaweza sasa ikaleta faida kwetu sisi wa Tanzania. Mechi kama hiyo ukiangalia picha ya Benjamin Mkapa ipo tayari inawasubiri Simba na RS Berkane. Sasa inakuwaje? Unachukua tu maamuzi na yale ni maelekezo. Sasa kama ni maelekezo, manake sio ombi. Inabidi Simba na uongozi kama serikali, bodi ya ligi, TFF wote waunganishe nguvu kuhakikisha mchezo wa marejeo unapigwa kwa Mkapa Dar es Salaam. Hii ni kwa maslahi mapana ya Simba, lakini vile vile pia kwa maslahi mapana ya Tanzania, kwa sababu Simba ikishinda Tanzania imeshinda. Ila kama mchezo utachezwa Amaan Complex, wale jamaa ninaona kidogo wanaweza wakaisumbua Simba. Lakini kama mchezo utachezwa Benjamin Mkapa, kwa asilimia kubwa Simba inaweza ikachukua ubingwa wa Afrika msimu huu.
Halo, habari?
Hello. Nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.